Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko katika maombolezo ya msanii huyu wa matarumbeta pamoja na kibao kata King Kiroboto, na pembeni yangu hapa niko na mkurugenzi wa kundi la Vuvuzela Classic Modern Taarab Aisha Osman au Aisha Vuvuzela. Aisha Vuvuzela bwana, mara nyingi show zake ilikuwa lazima uone Vuvuzela Classic na Kiroboto. Yaani ulikuwa unapenda sana kufanya featuring. Sasa niko hapa naye atajitambulisha vizuri jina lake na kundi analolimiliki na atatuelezea msiba huu ameupokea katika mazingira gani. Karibu Aisha.
Shukran sana. Mimi naitwa Aisha Othman, Aisha Vuvuzela ndio jina langu la kazi. Ni mkurugenzi wa Vuvuzela Classic Band. Niseme tu msiba umemshtua kila mtu. Kila mtu umemshtua. Taarifa nilizipata asubuhi ya jana saa 2. Nimepigiwa simu ndio nikapewa taarifa za msiba na kiukweli nilishtuka sana. Yaani baada ya hapo sikuweza tena kulala. Na Kiroboto alikuwa ni mtu wa watu. Kwanza ni mtu ambaye hupenda sana kutaniana, yani akikuona wewe sio nini usinzingue, yani hivyo tunataniana. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwangu na ndio maana unaona watu wengi wako hapa kwa sababu ya Kiroboto.
Najua show nyingi mlikuwa mkifanya featuring. Sasa je, hakuna show ambazo pengine mlishachukua pesa kwa pamoja lakini ndio mwenzio uhai wake umekatika pasipo mtu yote kutarajia?
Kwa kipindi hiki cha kama mwezi mmoja hivi hatujafanya kazi. Kwa hiyo hatuna oda ya mtu yoyote ya mimi na yeye, ila tu supportiana kama kawaida bwana, show yangu tangazo hilo umeliposti hivyo. Hiyo ni support ambayo tunapeana, kupigiana simu, kusalimiana kama hivyo nilikwambia, kutaniana. Ni mtu anapenda sana kuchokoza watu. Kwa hiyo tutakumbuka vitu vingi kwa sababu ni ghafla, unajua unaweza unazungumza na mtu leo alafu kesho unaambiwa mtu hayupo. Ni kitu ambacho na kifo chake pia kitatufundisha vitu vingi sana. Yaani kifo kipo.
Labda unakumbuka nini kati yako wewe na yeye ambacho unajua bila Kiroboto kwa kweli mambo yangu yani labda singeenda ninavyotaka?
Nakumbuka jinsi ninavyofanya naye kazi kwa sababu alikuwa ni King Kiroboto. Ukizungumzia kwenye tarumbeta, ina maana alikuwa ni mfalme wa tarumbeta. Kwa hiyo ukifanya naye kazi, ukishamuweka pale kwamba na yeye atakuwepo, ujue kwamba utegemee vibe kubwa kwa sababu pia ana mashabiki wengi. Kwa hiyo tutamisi vitu vingi. Yaani nakumbuka vitu vingi. Kikubwa mimi nakumbuka jinsi tunavyogombanaga tu. Hicho ndio ambacho nakumbuka.
Hebu tukumbushie ugomvi mmoja wapo.
Kugombana kwetu kiutani. Utani tunapenda kunitania sana. Sana.
Osman Sudi nafikiri eh?
Abubakar Sudi.
Abubakar Sudi, safi sana. Kaka, tunaomba utuelezee labda dakika za mwisho ili kuwaje kati yako wewe na marehemu, maana mnasemekana kwamba mlikuwa mkionekana sana pamoja.
Marehemu alikuwa ni Ya, anaitwa Abubakar Sudi almaarufu Prince Amigo, CEO wa First Class Modern Taarab.
Sasa tunafuta jina lako.
Marehemu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wakimsupport kwa namna moja ama nyingine, na yeye alikuwa akinisupport kwa namna moja ama nyingine toka nilivyoanza bendi yangu naanzisha. Yeye alikuwa nyuma yangu na yeye toka naanzisha matarumbeta yake nilikuwa niko nyuma yake. Kwa hiyo tulikuwa tukisapotiana kwa namna moja ama nyingine. Imeniuma mpaka nilikuwa natamani kumkufuru Mwenyezi Mungu, lakini nikasema yote ni ya Mungu. Alafu ilikuwa ni mapema mno, unajua, kwa sababu nakuja kupokea hizi taarifa juzi yake tu tulikuwa wote kwenye show Bashneti. Tukaa tumepanga show yetu kubwa mimi na yeye tufanye kati ya bendi yake yeye ya Kiroboto bendi pamoja na mimi bendi yangu. Yaani tuandae jambo kubwa ambalo lituwastaajabishe watu, alafu tufanye nyimbo ambayo tulikuwa tunafanya remix ya Full Shangwe. Akasema unaona hii Full Shangwe tunavyoipiga si kwenye nani, ndio tunataka tuifanye remix. Kwa hiyo kifo chake ni kama alikuwa anajua mimi nakufa, afu akawa ananielezea vitu ambavyo hata mara mwisho ananiaga Bashnet pale tulikuwa tunaagana kwa masiara masiara, mara huyu ananiambia hivi mara hivi, basi bwana nitakupigia bwana mjinga wewe, sio nani, kesho nakupigia nakuja kwenu maeneo ya Sinza. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo kimenigusa kwa namna moja, kimeniuma afu kimenipa funzo kubwa sana, yani mpaka nafika hapa ndo nimekuja kuamini kwamba Kiroboto hatuko naye. Yaani mpaka nimefika hapa ndo nilipokuja kuambiwa maiti pia imechukuliwa imeenda tena Muhimbili, ndo nimekuja kuamini kwamba jamaa amefariki. Lakini nilikuwa sielewi, yani kwa sijaelewa kabisa toka napokea hizi taarifa ni kwa mkoa. Nimeingia leo asubuhi nikasema hapa hakuna kulala, nawasha chuma na kwenda kumwangalia kweli amekufa ama nimeambiwa taarifa za habari tofauti.
Aha, ulikuwa mkoa gani wakati unapata taarifa hizi?
Morogoro. Yeah.
Okay. Mwili wa marehemu awali ulikuwa hospitali ya Temeke, nafikiri umesikia hayo. Na sasa hivi umehamishiwa hospitali ya Muhimbili. Nini chanzo cha kuhamisha mwili kutoka Temeke kuelekea Muhimbili?
Kwa mujibu wa nilivyopata taarifa za hapa kwamba sintofahamu ya taarifa zilizotoka mbili tofauti. Wengine wanasema kafia Giraffe, wengine wanasema kafia Amani. Sasa baada ya askari Sababu yule alikuwa anafanya kazi pia na serikali. Kwa hiyo askari wakaona hapana, huyu msanii wetu mbona hii maelekezo yako tata. Ikabidi wafuatilie. Wakaenda kuulizia pale, wakasema hapana, huyu hakutokea hapa. Walivyoenda kule alipofia ndo wakakuta kule kilichokuwepo na kilichotokea, wakaamua wamchukue sasa kama serikali, kwa sababu ni kijana wao, wakaamua wamchukue wampeleke Muhimbili. Kwa hiyo vitu vingine nadhani wana huko wenyewe ndo wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo hizi taarifa mbili za sintofahamu ndizo ambazo zilichanganya wengi. Wengine wanasema kafa baada ya kumaliza show, alikuwa akaenda chooni akaanguka. Wengine wanasema kwamba alikuwa anatoka kwenye show kabla haja anatoka nyumbani akafika sehemu alikuwa mbana na haja akaenda kujisaidia. Kwa hiyo taarifa hizi zimewachanganya hata serikali wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wameamua uchukue mwili wa msanii wao waende wakauangalie vizuri, kuna tatizo gani, kuna shida gani. Je, ni kweli tukaanguka kafa au kuna kitu ambacho kingine kafanyiwa labda?
Amefia hotelini au nyumbani ama wapi?
Kwa taarifa ambazo ninazo mimi nimesikia kwamba alienda kuna hoteli moja inaitwa Amani, sijui kitu kama hicho. Amani, alienda kujisaidia chooni, yani aliomba akajisaidie ili akitoka hapo ndo aende kwenye show yake hapo Giraffe. Sasa ndo nadhani mauti akamkutia huko huko.
Aha, poleni sana.
Asante sana.
Sana kwa majina mimi naitwa Cholo Cowbis. Kiroboto ni msanii mwenzangu, japo mimi nafanya movie, yeye anafanya sanaa ya ngoma. Lakini ni kijana fulani hivi, kwanza msiba wake unatatanisha. Kila mtu aliyekuwepo hapa yuko na sintofahamu imekuwaje, kilitokea nini na kwa nini iko hivyo. Lakini kila kitu au kila kifo kinakuwaga na sababu, na sababu inakuwaga tu ni sababu ili mradi kitu fulani kitokee. Kwa hiyo ni kitu tu cha kumshukuru Mungu, lakini pia bado watu wanafuatilia ni je, kinachosadikika ni kweli au si kweli. Lakini kitu tunachotakiwa kufanya sasa hivi tu ni kuhakikisha kwamba tunamstiri salama ndugu yetu, mshikaji wetu King Kiroboto.
Aha. Wewe umesikia nini kinasadikika katika tukio hili?
Kitu kinachosadikika kwamba tu alikuwa kwenye show kaanguka chooni, wengine wanasema sio kwenye show, sio alikuwa hotelini. Kwa hiyo kila mtu ana majibu yake, lakini tusubiri, nadhani majibu kamili wanayo ndugu wa marehemu. Yeah.
Okay, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.